Ni kitu gani hauna sijakuachia? Ni kitu gani sijakuachia? Eh? At least ni kitu gani sijakuachia? Kama ni nyumba ndio nimekufanyia kila kitu iko fresh, na hiyo ni kwa ku appreciate. Najua uko mwanamke mzuri, juu mimi nikiondoka uweze kulinda hii mali vizuri, na nikikuja nipate ikiwa fresh.
Leo wanangu wa nguvu, wanangu wa badi, wote wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, leo mnavyoniona hapa nimeketi vizuri. Unanielewa? Nimeketi vizuri, sina pressure, sina bugdha. Unanielewa? Yaani mambo ni yelele. So hapa nimetulia, niko na Rashid na niko na Stella na Toto anakula nini? Chungwa. Anakula chungwa, so tuko hapa. By the way, I'm really happy because hii nyumba sasa ni ya Rashid tena. Unanielewa? Tunakaa kwa Rashid, hakuna zile pressure za ho eti ho nini nini. So nataka kujua kwa nini Rashid ameniambia nimpigie nani simu? Stella. Stella kuja hapa tuweze kuongea because mimi furaha yangu ni kuona kabisa kila kitu kiko fresh barida. Kila kitu kiko shega. Ya mambo ni yelele kabisa. Stima ndo inaleta shida kwako Rashid. Rashid, so unaweza kuja tuonyeshe place mambo ya zile nini zinakuaga.
Itawasha, itajiakisha zenyewe bro.
Oh, hizo
Nyumba iko vanished. Nyumba iko na equipment zote za kuishi.
Okay.
Stima imepotea, stima inafaa ijirudishe bro.
Okay. So hiyo ni solar ama nini?
Ni kitu yenye nilikuwa nimeipangia. Ni lazima kuna ile ya kuchemsha maji juu na kuna ile ya kuleta moto kwa nyumba. Hizo vitu zote zilipangwa.
Okay.
Nyumba iko fresh.
Okay.
Na haswa nimekuja ni good time, nimekuja nikakuita, alafu nikakwambia upigie Stella akuje ili niweze kufanya ni kama surprise actually, but ni kitu ambaye nimefurahia mimi moyoni mwangu. Kitu ya kwanza, nyumba sasa nyumba ni yangu, nimesharudisha nyumba.
Okay.
Kwa hivyo mwenye alikuwa amenisumbua usiku na mchana ndio ule ameshatokomea. Tumeshamtoa kwa nyumba, ameshaenda. Sasa hii nyumba jinsi unavyoiona hii nyumba ni yangu. Na si ati haikuwa yangu, ilikuwa tu yangu. Ni Kevo alikuwa ananisumbua na ujinga mwingi.
Na hiyo kiburi yake yote kumeenda aje sasa imekuwa hivyo?
Alikuwa na kiburi.
So unajua daktari mtu mnyamwezi.
Yeah.
Juu last time mimi kuongea na wewe ilikuwa ile wakati yenye alinitumia pesa ile 50K.
Kweli.
Sasa hii hata nilikuwa nadhani nimeitwa kuulizwa mambo ya hiyo 50K.
Unadhani unarudisha pesa.
Hapana, mimi niko fresh. Si mambo na 50K, hizo ni pesa kidogo tu. Hizo si pesa zenye zinaweza nipea pressure wala nini. Na tayari vile nimerudisha hii nyumba kwa mikono yangu mimi mwenyewe, na tayari nitaondoka. Na niko na shughuli mingi za hapa na pale, before niondoke nipige shughuli moja mbili tatu ndio niondoke. Sasa nimemuita haswa Stella akuje kwa hapa ili niweze kumsurprise kidogo. Nikienda siwezi nikaacha nyumba hivyo, inaweza tena pata matatizo mingi sana, niweze kumkabidhi hii nyumba.
Okay.
Haswa chenye kimeleta hapa ni kuita Stella.
Mimi sijaelewa ama umesema aje?
Nimekuita kukukabidhi hii nyumba kwa mikono yako, ufanye ukiishi hapa.
Hii nyumba.
Yes.
So iwe ni yake ama angalau ashikilie shikilie.
Unajua for now nilikuja kugundua kuwa Stella hana pahali pa kuishi, lakini alikuwa mwanamke mwenye anajituma, ni mwanamke mwenye ako na heshima. Sasa na mimi nitaondoka tayari, na tayari Joy hayuko hapa, hakuna mtu mwenye ako hapa kwa sasa. So ningeweza kumkabidhi Stella afanye akijistiri hapa, akiwa afanye akiishi hapa mpaka ile time yenye mimi mwenyewe nitasema.
Aki Mungu anarudishanga maombi. Mi chenye nilikuwa naomba nyumba irudie mwenyewe. Na hata sahi hiyo surprise imeni surprise kabisa. Juu kumaanisha ati nitakuwa nakaa kwa hii nyumba yote. Hii nyumba yenye huyo Joy alikuwa anaringia akiniambia nirudi ushago.
Of course.
Lamosi nilikwambia ushago sirudi.
Wow. Imagine. That's unbelievable, guy.
Sirudi ushago. Sasa ndio huyo mimi. Asanti sana kwa kunikumbuka.
God is working miracles.
Yeah, asante kwa kunikumbuka. Juu hata nikikakaa hapa najua hata mambo na kazi.
Sasa na
Hiyo pesa vile ulinipea, hata hiyo pesa yenye ulinipea nimeanzisha kakazi, nikabuy mavazi, at least sahii tuko better.
upate kazi, upige pige kazi. Yes. Sasa umake sure unajiendelesha vizuri, ndio ile time ikifika, hata kama after one year ama muda fulani yoyote ule ambao itakuwa nataka make sure ukuwe umeridhika na uko sawa upande wako, uko stable, unaweza jisimamisha mwenyewe, unaweza jirentisha, unaweza kuwa na nyumba yako. So na hii kwa muda huu muda lazima nitakuachia juu sina mtu mwingine mwenye naweza nikaachia, na hakuna mtu mwingine mimi naamini sahi. Na nitaweza kukutembeza kidogo kidogo nikuonyeshe vitu jinsi nyumba ilivyo, hivi vitu fulani ni hivi, vitu fulani za hapa, vitu fulani, ili nikuweze nikuonyeshe nyumba ukuwe na uhalisia wa kujua hii nyumba.
No, it's life pia.
So
Nikikuwa kwa hii nyumba usikuwe na wasiwasi. Hii nyumba nitaiangalia vizuri.
sawa.
Wow.
Sasa
Wow.
Nitaweza kuonyesha hii, sitakuonyesha. Hii ni remote, hii ni ya kawaida. Hii ni ya TV.
Unaweza muonyesha vile ana ama kweli kweli.
Hii si ni vitu za kawaida kuzima na kuwasha, eh? Si ni kuzima, sio ni kuwasha TV.
Unaona vile hii TV ni kubwa. Hata unaona mtu ni kama tunatoshana.
Eh, yeah. Hii TV ni kubwa. Hii mambo utakuja kuona Gen Z hapo.
Gen Z.
Kuja wakati wa Gen Z ikifika utaweka on, utakuja kuona maneno iko hapa fresh na mambo iko fresh.
Mambo yele.
Sasa hiyo ni TV, hiyo ni kitu ya kawaida, hii ni sitting. Unaiona jinsi ilivyo.
Okay.
Alafu hii side unaona ni dining.
Okay, unaweza muonyesha tu.
Unaweza ona dining iko hapa. Utakuja kwa arrange hizi vitu tumepigana na Kevo usiku na mchana, hata vitu hazijapangika vizuri. Kuna dispenser hapo. Mambo iko hapa fresh, light iko hapa, kila kitu ukitaka kuwasha, ukitaka call, ukitaka mtu akikuja kwa gate kumwangalia ni hapo. Akipiga huko
Nafaa kumwangalilia hapa, hakuna
Unashika kama simu. Yeah, unamwangalilia hapa.
yeah, mtu akipiga utamuonea hapo.
Unamuonea hapa.
juu hata Kevo akijua ni mimi niko huku anaweza rudi.
Yes. Sasa Kevo akikuja ukimuonea hapa ni Kevo, unakata hiyo simu. Jaribu kwenda kufungua mlango.
Usijaribu, usijaribu.
Huyu siwezi mfungulia.
Umesikia?
Kuja huku nikuonyeshe.
Usijaribu. Umeambiwa nini?
Nisijaribu.
Sasa alafu huku ni kitchen. Unaona kila kitu iko. Mambo inaendelea. Hiyo ni mambo ya stima yenye ulikuwa unauliza, stima ikipotea inajirudisha yenyewe. Kuna automatic switch hapo. Hizi vitu zinaonekana hapa. Hii ni fridge, kuna freezer, kula zote ziko hapa ndani. Mambo iko fresh, si ati umebaki hivyo. Unaona fresh.
Kumbe food iko mingi sana ndani naona.
Food iko, chakula iko bwana, vitu ziko. Hii ni freezer. Hii ni ndio hii.
Kila kitu nitaisoma tu pole pole tu.
Hii ni smoke ya kuchukua moshi. Yaani ukipika moshi kitoka inapeperushwa huko juu na kila kitu iko fresh. So unaona mambo iko sawa? Hapa light hapo na wewe kuja, kuja, kuja.
Lazima tukuonyeshe kila sehemu. Yeah.
Hapa sasa ni nyumbani.
So unaelewa huko. Huko ni kama kawaida.
So ni vitu kawaida sana.
Huko ni pahali pa macho na nini na nini. Shower.
Kila.
Ukitaka vitu za juu, uje upande huko juu, ulete kuja.
Naweza nikusaidia mtoto? Mtoto kuja, atakubali kweli. Aya, my boy, my boy, my boy, my boy, my boy, my boy.
Hii nyumba ni kubwa sana.
Utakuwa unaishi peke yako hapo, utaita majirani.
Ni kubwa, ni kubwa. Yaani kila mahali ni kwingi, ni kwingi, ni kwingi, ni kwingi.
Ni wengi sana kweli.
Unaona?
Hapo unaweza
Hiyo ni namba 2, shower ya 2. Unaweza kwenda kuoga huko ukitaka kufanya hizo shughuli zako, ama mgeni wako.
ama mgeni wake akuja kaa hapo.
Hizo rooms ndio hizi. Hata zingine ziko open, unaweza angalia, si lazima nifungue ndani. Unajionea. Vitu ndio hizo. Twende. Tuje angalia.
Angalia mtoto.
Hapa ni pale penye ukitaka kuona tu vile dunia inaendelea.
Akitaka kuona dunia vile inavyoenda.
Yeah, unaweza ionea hapo.
Lazima nitoke nje.
Okay.
Si lazima utoke nje. Gen Z utakuwa naonea tu hapa wakifanya maneno yao huku.
Toto, kaa chini tutembee.
Tuanze na huku kwanza.
Okay.
Hii sasa ni kama balcony kubwa hapa. Pale penye unaweza pumzikia.
Okay.
Unaona vile kuko spacious. Unaweza toka umefanya kazi umechoka kuja kupumzikia hapa.
Unaangalia mandhari pale.
Kuangalia, unaangalia mandhari, weather iko wapi?
Yes.
Hata mtoto atakuwa anachezea hapa.
Weather iko namna gani? Yeah. Unaona vile kuko? Kila kitu iko fresh. Haya. Hizo tank maji iko hapa. Hakuna maji ya kupotea hapa. Ina pump maji inakaa hapa.
Okay.
Kuja side nyingine.
Wow. Hii nyumba bro ulikuwa umeipanga bana.
Hii inaitwa ya nimeipanga, hii ni master bedroom.
Sasa hapa ndo natakuwa nalala.
Sasa hapa,
Hapa ndo sehemu utakuwa unalala kabisa.
sasa hii ndio sehemu utakuwa unalala.
Utakuwa unalala kabisa.
Hii ndio sehemu utakuwa unalala. Sasa hii sehemu iko fresh na iko sawa, curtain iko kila kitu. Unaona vile?
Unaweza lala kidogo. Unaweza enjoy maisha bwana.
So unaona vile?
Hii ni kitanda inatosha watu wangapi?
Sasa hiyo iko fresh, hiyo utakuwa unalalia hapa mradi Kevo asilale hapa.
Aya.
Huyo vile kuna uchafu kwa miguu hiyo.
Atachafua. Niacha nilale kidogo jamani, ni enjoy maisha.
Tutafua tu.
Sasa hapa hii ni pahali pa kulala.
Ehe.
Kujiona kwa kioo kama kawaida asubuhi kama umeshaamka, hizi vitu unazielewa tu. Na Kevo asiwahi lala hapa.
Mimi hata sitaki mahali penye namuona.
Kevo asiwahi lala hapa. Kuja nikuonyeshe. Kuja huku.
Mambo ni yele.
Hapa ni pahali pa kuoga.
Haya, kaa. Wow. Ya kurefresh kabisa.
Kuna shower. Unakuona vile kuko. Ukitaka shower
Hii inatumika aje? Hii sijaiona.
Hii atakufunza tu baadaye baadaye.
nitakuja kukuonyesha. Hii kuna maji unabonyeza. Maji inakuja inajaa hapa. Kuna steam iko hapo. Unaweka on. Inajaza maji na povu, unaogea hapo. Shrubs ndio hiyo. Hapa ukitaka kama kuoga kama umesimama. Hii ni ya kurelax, kujivinjari, maisha iko fresh. Ni watu tushatengeneza pesa na maisha tushatengeneza.
Maisha langa.
Hapo ni kwa kuoga. Unapaona?
Pako ni pa glass pazuri sana, unafungua hapo, unaweza ingia kidogo uone.
Unafungua hapa, unafungua vile mtoto amefanya. Okay. Unaweza ingia kidogo, unaweza ingia kidogo, usiogope.
Ingia, unatosha ndani.
Unaona? Ai, toto asifungue maji, toto asifungue maji.
Unaona?
Wacha, wacha.
Fungua maji hapa.
Asifungue maji.
Nataka kutuosha na siku ya kwanza.
Ni kama anataka kuenjoy maisha.
Haya.
Ameanza kuenjoy.
Kuna room nyingine hapa.
Hapa pia ukishaoga unaweza jiangalia ujiadmire.
Unaweza jipenda hapa.
Unaweza jilomboto pale.
Yaani kwa hizi vitu zote mradi Kevo asipatikane. Juu Kevo akipatikana hata pia
Huku hawezi kanyaga.
Mambo.
utaondoka.
Hata pia hata
Kuna bedroom iko hapa.
light zake ziko hapo. Umesema ni hapo, ziko hapo?
Ndio hizo.
Okay.
Unaona mambo iko fresh? Unaona mambo iko fresh? Ni kitu gani hauna sijakuachia? Ni kitu gani sijakuachia? At least ni kitu gani sijakuachia? Kama ni nyumba ndio nimekufanyia kila kitu iko fresh, na hiyo ni kwa kuappreciate. Najua uko mwanamke mzuri, juu mimi nikiondoka uweze kulinda hii mali vizuri, na nikikuja nipate ikiwa fresh.
Na mimi ndio nimekuambia nikikuwa kwa hii nyumba usikuwe na wasiwasi. Siwezi kubali Kevo akuje kwa hii nyumba.
Kabisa. Sasa Rashid, by the way, I'm really excited. Yani I'm overexcited by the way. Not only excited but over excited. Over excited kwenyewe. Yani kabisa mambo ni yelele. Mambo ni yelele kabisa. Sasa tuteremke huko chini, sio?
Teremka chini.
Mambo ni live kabisa. Stella, una feel aje?
Na feel ni kama niko majuu.
Unajihisi mtamu.
Sana. Sasa kuishi hapa nakwambia tu, nilikwambia mimi ushago sirudi. Naona nyota yangu sasa imeanza kung'aa.
Nyota yako inang'aa zaidi.
Inang'aa kabisa. Nashukuru sana Rashid juu ya kunikumbuka.
Okay.
Juu chenye amenifanyia ni zaidi ya vile anafikiria yeye.
Ndio. Wow, for me by the way I'm overexcited na sina mambo mengi sana ya kusema because nikisema sana nitakuwa naharibu. Si ndio? So mimi I'm really overexcited by the way. Hii nyumba hata sasa ni yako. Wow, that's very nice. I love it. So for now, let's call it a quit by the way. Na nyuma ya kamera by the way ni Mtumbadi kabisa, nizungumza Mtumbadi anaitwa Travi Kabuk. Follow pale Instagram, Twitter, TikTok, mambo iwe ni yelele. Sasa mimi pia hapa na enjoy kidogo maisha, niekewe kasoda pale nikunywe, nijihisi mtamu. Bye bye till next time.